Mfumo wa maisha ndo unaoamua unahama viwango au unabaki mahali pamoja. Hakuna mtu ni mkubwa kuliko mfumo wake wa maisha. Nguvu zako na udhaifu wako vinaamuliwa na mfumo wako wa maisha. Utakuwa na nguvu kiasi gani katika maisha? Utakuwa dhaifu kiasi gani katika maisha? Hayo mambo yote yanaamuliwa na mfumo wako wa maisha. Na naposema mfumo wa maisha, naongelea jumla ya vitu vyako unavyovifanya kila siku. Kuna mtu aliwahi kusema, no man is ever greater than his daily routine. Vitu vyako vya kila siku vile unavyovifanya, vikubwa kwa vidogo, ndio vitu ambavyo vinakutengeneza. Hatutengenezwi na mambo makubwa peke yake, tunatengenezwa na yale madogo pia ambayo tunayafanya kila siku. Now listen to me. Mfumo mbaya wa maisha unayatia nguvu majanga kwenye maisha ya mtu. Na yale majanga japo yanaweza kutoka kwa maombi na kwa kuachilia nguvu za Mungu, lakini badiliko la kudumu kwenye hilo eneo haliji kwa maombi, linakuja kwa kubadili mfumo wa maisha. Tatizo lililoletwa kwa mfumo mbovu wa maisha halitaondolewa kwa uhakika kwa maombi peke yake, lakini kama mtu akianza mfumo mpya wa maisha ambao unaanza sasa kuyanyima nguvu yale ambayo yapo kwenye maisha yake yasiendelee kumtesa. Am I making sense? Am I making sense? Kuna vitu vinamtesa mtu kwa sababu ya mfumo wake wa maisha. Badala tu ya kutafuta shortcut ya tumwekee mikono, ni vizuri huyu mtu aanze kubadili mfumo wake wa maisha. Asipobadili mfumo wake wa maisha, and listen, listen, mapepo mengi kwenye maisha ya watu yanaakomodetiwa na mfumo wao wa maisha. Anapokuja tukalikemea pepo likatoka, lakini mfumo wake wa maisha ulioyavuta yale mapepo na kuyapa nguvu bado upo. Unaelewa nini kitatokea? Kesho atarudi tena. Na kwamba sio kwamba hayatoki, yanatoka, lakini kilichoyafanya yawe comfortable mara ya kwanza kinayafanya yawe comfortable na mara ya pili na mara ya tatu. Are you hearing what I'm saying? Kwa deliverance ya kweli kwa huyu mtu sio maombi hasa, ni kubadili kwa mfumo wake wa maisha. Watu wanayaogopa mapepo na mashetani. Ukweli ni kwamba walitakiwa kuiogopa mifumo yao mibaya ya maisha. Wakristo, haleluya. Listen to me. Listen to me. Maandiko yanasema hivi, adui, kilele kabisa cha adui kuyatesa maisha ya mtu sio kumletea tatizo, ni kumtengenezea mfumo wa fikra ambao baadaye utatengeneza mfumo wa maisha ambao ndo unayakaribisha hayo matatizo. Narudia. Please listen to me, this is important. Hallelujah. Anaanza kumjengea aina fulani ya akili. I hope unajua kwamba mapepo yanaweza kuaffect aina ya namna ya kufikiri ya mtu. Am I correct? Adui akikupa aina ya kufikiri, aina fulani ya akili, yani ukawa unafikiri tofauti na unavyotakiwa kufikiri, tofauti na neno la Mungu, zile fikra zinaanza kukujengea mfumo wa maisha, kwa sababu mfumo wa maisha unatokea kichwani, na ule mfumo mbaya wa maisha ndo unamwaccommodate shetani. Ushindi kwa huyu mtu, kufunguliwa kwa huyu mtu, sio kuliambia lile pepo toka kwa jina la Yesu. Ndo kile maandiko yanasema tukiteka nyara kila fikra, kila mawazo, kila elimu ipate kumtii Kristo. Tukiangusha hizo ngome. Why? Kwa sababu hizo ndo ambazo zimekuwa ni mlango wa adui. Ndio maana Yesu akasema, nimekuja kuwahubiria wafungwa kufunguliwa kwao. Sio nimekuja kuamuru vifungo viwaachie. Nimekuja kuwahubiria wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa nini kuhubiri? Kwa sababu kuhubiri kuna badili mfumo wa fikra wa mtu na hatimaye mfumo wa maisha wa mtu, na hivi vikibadilika, maisha ya mtu yamebadilika.
So, nataka uangalie mfumo wa maisha yako wewe binafsi. Ni eneo lipi linamtia nguvu adui? Please do that. Hiyo ni homework yako. Eh? Vinginevyo utakimbilia kwenye kila maombi hapa duniani. Maombi ya moto utakuja, maombi ya maji utakuja, maombi ya radi utakuja, maombi ya ngurumo utakuja, maombi ya kila kitu utakuja. Hautawahi kuona majibu. True deliverance is preached, is not conducted. Ngoja nikwambie, tatizo unajua linaanzia wapi? Watu wanataka hivi. Watu wanapenda sana vitu vyepesi yani. Kwa jina la Yesu toka. Sio kila kitu kinatoka kwa jina la Yesu. Tabia haitoki kwa jina la Yesu. Huwezi kuikemea tabia. Ingekuwa ni hivyo tungezikemea tabia wote hapa sasa hivi. Ningesema haya, tuinuke tukemee tabia zetu, tungekemea zingetuacha. Huwezi kukemea tabia. Tabia inakuja kwa kujengwa, inaondoka kwa kubomolewa. Amnifurahi. Nifurahieni, mimi ni mchungaji wenu mpendwa, mnayependezwa nami. Haleluya. Eh? Tabia hausikemei babu. Haukemei mwili kusema sasa ninakukemea. Mwili unachokemea ni mapepo tu. Huwezi kukemea mwili. Ndio maana maandiko yanasema tuiweze miili yetu. Tuinidhamishe. Na kemea tabia ya ulevi. Hauwezi kukemea tabia ya ulevi wewe. Unaweza kukemea pepo la ulevi. Na ubaya wa kulikemea pepo la ulevi, kama lile pepo lilikuja kwa sababu huyu mtu ana tabia ya ulevi. Mnaelewa tofauti, watu wa Mungu? Kuna mtu ana pepo la ulevi, kuna mtu ana tabia ya ulevi. Unaweza kukemea pepo la ulevi, hauwezi kukemea tabia ya ulevi. Kwa sababu pepo lilikuja, tabia haikuja, tabia ilijengwa. Tabia inavunjwa kama ambavyo ilijengwa. Kwa ni mchakato, na watu hawapendi mchakato. Sasa mchungaji, kemea. Haleluya. I said haleluya. Kuna mapepo yanakuja kwenye maisha ya watu kwa sababu hizo tabia zilikuweko kabla hayajaja. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaitwa roho ya maombi, si mnajua? Unajua roho ya maombi inaweza kumvamia tu mtu hivi akajikuta amekuwa mwana maombi, lakini sio mara nyingi sana. Mara nyingi sana roho ya maombi inakujaga kwa wana maombi. Wana tabia ya maombi na ile tabia ikavuta roho wa maombi. Come on now. Iko hivyo hivyo na kwenye mambo mabaya. Unaposema kwa mfano pepo la uwizi, mara nyingi linavutwa kwa mtu mwenye tabia ya uwizi, kwa sababu tayari hawa ni marafiki. Yaani hata kabla halijaja huyu jamaa alikuwa anajitahidi, yani yuko kwenye viwango, kwenye frequency ambazo pepo alioni kazi kufanya mambo yake. Consistency kwenye tabia inavuta ulimwengu wa roho. Roho zinazohusika na hiyo tabia zinaingia. Hiki kitu naongea hapa ni kitu kikubwa sana. Najaribu kukuambia kwa nini kuna watu hawatakuja kufunguliwa hata wangeombewa na Yesu mwenyewe. Yaani hata wangekutana na Yesu hivi akaambia pepo toka, sio kwamba halitatoka, litatoka, lakini kile kilicholifanya liweko mara ya kwanza kipo. Na pepo kama ambavyo huwa linatoka hivyo hivyo huwa pia linaingia, huwa linarudi. Sijui uhalali sana wa yale maombi ya kusema toka na usirudi tena. Bado natafuta. Unajua yale maombi tunasema, tunakemea pepo tunasema toka na usirudi tena. Bado ninatafuta uhalali wa yale maombi. Kama ni ya kibiblia kweli au vipi? Kwa sababu maandiko yanasema pepo likimtoka mtu huwaga linatafuta kurudi. Is it true kwamba unaweza kulizuia hata kama kuna vitu vinavyoliamuru, vinavyoliita kwamba lirudi? I don't think so.
Eti kuna sehemu Yesu alisema toka na usirudi tena? Nyinyi wasomaji wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Tumemwelewa mchungaji anachosema. Tabia haikemewi. Tabia haikemewi. Pepo linakemewa. Na kama pepo limekuja kwa sababu ya tabia, hata likitoka, tabia isipobomolewa litarudi. Ndio maana nimekwambia mfumo wako wa maisha una nguvu kuliko mapepo yoyote ambayo yanaweza yakataka kuvamia maisha yako. Na Wakristo waseme haleluya. Wakristo waseme haleluya. Wakristo waseme haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Mungu akupe neema, eh? Wewe ni mtu mwenye nuru ya Mungu ndani yako. Na hiyo nuru inazaa matunda. Inazaa matunda. Inazaa matunda. Inazaa matunda. Inazaa matunda. Inazaa matunda. In the name of Jesus. Sema mimi ni Mkristo mwenye nguvu. Mimi ni Mkristo mwenye nguvu.